Italian Matengela. Ni mwalimu wa darasani kama alivyosema mwenzangu, lakini sasa nimebakisha kama miaka 2 kustaafu. Nimeamua tu kidogo nisogee sogee kwa Mungu. Kwa hiyo niko karibu, ni katibu wa parokia ya Mtakatifu Josephine Bakhita Inyala. Nasema katika enzi za uzee ni vizuri ukazeeka vizuri na kwenda kumnyenyekea Mwenyezi Mungu ili kusudi kama na siku ikifika kupumzika upumzike vyema. Asante yoje, ni kwa sababu tu muda sio rafiki, lakini kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Ben Mwasaka. Tunapenda kumpa heshima ya mwalimu kwa sababu walimu ni utajiri. Inategemea na watu tafsiri unavyotafsiri utajiri. Watu wanafikiri utajiri ni pesa, lakini unaweza kusema ni mwalimu ni mtajiri, ndiye mtu ambaye. Lakini utajiri wa mwalimu, tunafikiri walimu ni pesa. Mwalimu ni mtu tajiri sana, ndiye aliyekabidhiwa na taifa kulea Watanzania, kuambukiza utamaduni mzuri wa Kitanzania. Lakini leo tunashuhudia moja ya utajiri wa mwalimu kwamba katika Tanzania nzima Mwalimu Dr. Ben Mwasaka ana watoto nchi nzima. Ni hazina. MC Mwaselewa katika mazungumzo yake ya awali amezungumzia kwamba lilianza kundi kama utani tu, na hii ni kama mwanzo. Watu wataka kujua, je, tunapoanza kuchangia hizi hela kweli zinaweza kufika kwa mlengwa? Sasa nadhani kwa tukio la leo, jamii kubwa ya watu wa Irambo toka mwaka 1984 sisi tukiwa wanafunzi wa kwanza, na dada yangu pale, naomba simame, Lucia Stima. Na acha usiseme hayo, basi kaa chini. Nimekupa heshima tena Mbele ya dokta tunataka kuniaibisha, kaa chini. Kwa hiyo kwa kweli moja ya kitu ambacho nakikumbuka sana ni kulikuwa na wanafunzi wametoroka. Sasa katika kutoroka wakawa wameenda kidogo, wamekunywa kunywa kidogo tu, alafu wamekula nani na viazi. Dr. Beni akiwa mkuu wa shule alisema, nyinyi mmetoroka shuleni, mnakataa nini? Ah, mwalimu hapana. Mmetoroka, nawaambia. Akasema, wakakataa. Akasema, hey, alikuwa na psychological punishment. Kaita watoto wa kike wote, waleteni viti waheshimiwa, waleteni viti. Wale waliokuwa wamekunywa pombe walikaa kwenye viti, jua huku linapiga. Sasa alisema kila mmoja weke 4. Anasema sasa mbele kule kuna watoto wa kike. Anasema waheshimiwa hapa. Nani anachukua baadhi ya wasichana, anasema nani unampenda yupi katika wale? Wale wanasema hivi, anasema unaona hakuna msichana anaweza kukupenda. Unaona wanakataa. Mlevi nani? Ah, sijanywa. Sawa sawa. Baada ya muda kidogo tu watu walianza kutapika pombe hapa na maviazi waliokula. Anasema nini? Nini? Sa anga nini? Nini hii? Nyemba binti, si mnaona nini hii? Na darasani ukisumbua wakati fulani kule kwenye mazingira kule Kiruga, anaweza kusema udosire vivyanda lone lakini humu hamna. Yaani umejaa katumbo tu lakini hii hamna. Yaani ilikuwa inafikirisha kidogo. Ukienda ukitafakari unasema la, I say, yani mkuu ameniambia hivi natakiwa nijitahidi. Yaani hasa umebeba katumbo tu. Lakini nataka kutokana na tukio lile niliona wenzangu, ingawa mimi walinisingizia kwamba tulikuwa wote. Tarehe 8, tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 86 nilifunga nadhiri na Mwenyezi Mungu kwamba mimi na pombe basi. Nashukuru mpaka leo kwenye pombe hunioni.
Lakini kuna wakati aliniita asema nije, kuna siku nitashuhudia, si unakataa kwamba unywe? Nitashuhudia tu. Ujue ndio mwisho wa shule. Sasa nikifikiria hili kwani linanipa shida sana. Lakini watu waliopita kwenye mikono ya Dr. Beni, kwanza tumefundishwa kujitegemea. Hilo ndio kubwa. Sio watoto wa kike, sio watoto wa kiume.
Amina.
Kujitegemea na kujiamini. Na kubwa zaidi kwamba elimu ndio ukombozi. Hilo ndio maana ndugu yangu aliyetangulia Bwana Mwaselela amesema watoto waliopita kwenye mikono yake huwezi kukuta mwanafunzi legelege, mwanafunzi aliyezubaazubaa. Haipo. Hakuna mwanafunzi ambaye ana ile dependence life kwamba anategemea ajira, anategemea kitu fulani kija, hapana. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana. Mimi siwezi kusema sana, hawa ni wazazi wangu sana, wamenilea, nimekaa kwa nyumba yao, nimelewa kama mtoto. Kwa hiyo huyu ni baba yangu mimi. Achana na ualimu, lakini ni baba yangu. Sio tena ni wa damu. Lakini kubwa zaidi katika haya ambayo tunashukuru, nimezungumza, unaona ndoa zetu tunazofunga leo, toka tunaanza tukiwa watoto, hawa watu wako hivi hivi, hakuna ndoa haijawahi kuyumba hata siku hii. Sisi vijana tunashinda kwa mabalozi, kwa wenye viti, sijui wa nini na nini, mitaa kila siku. Wametufundisha kwamba kusoma, najua wasomi wengi saizi ndio ndoa zinafarakana, si ndio? Kila mmoja ni mjanja. Lakini na Dr. Beni, huu dokta sio dokta tu wa mitaani, ni dokta wa shule. Amekwenda darasani. Tunamuita Dr. Sasa heshima mbili, mwalimu, dokta.